Sehemu ya pili ni viongozi kutopoteza muda wa kufundisha umuhimu wa ibada katika mfumo na mzunguko wa maisha ya watu au ya Waislamu ya kila siku. Tunaelewana vizuri kwamba viongozi wengi hutaka kuwafundisha watu ibada ya sala wakinasibisha aidha na adhabu ya kabri, aidha na adhabu ya moto, lakini hawataki kuwafundisha watu kwamba ibada ya sala ina mchango gani kwenye maisha yao ya kila siku. Sisi tumeelewana kwamba mimi ninasali, nafaidika na nini kupitia hii sala kwenye maisha yangu ya kila siku? Hatutaki kuwafundisha watu kitu cha namna hiyo. Sehemu ya ngapi hiyo? Sehemu ya pili. Sehemu ya tatu ni mtu mwenyewe kushindwa kujua au kupoteza muda wa kufahamu misingi ya dini yake, na inafikia mahala kwamba leo yule asiyesali ndiyo anaonekana kwamba ni mjanja, na yule anayesali, yule asiyesali ndo mjanja, yule anayesali anaonekana ni nani? Sio mjanja. Tumefahamiana vizuri? Ni kwa sababu tumezungukwa na watu wengi sana ambao hawasali, na wakati mwingine hali hii humpelekea mtu kuanza kusali, kujiona sasa kwamba sala ni wajibu kwake ikiwa ameshapita ule umri wa ujana. Tumefahamiana? Yaani wakati uko mzee, saikolojia ya kibinadamu unapokuwa mzee huwa inabadilika. Unajiona kwamba katika maisha hauna tena ambacho ulichobakiza, kwamba starehe zote umekwisha zifanya, viungo vyako havifanyi kazi tena, fikra yako haifanyi kazi tena, hauna uwezo wa kuleta jambo jipya. Maana yake unajitambua kwamba sasa maisha yangu yanakwenda kufanyaje? Kumalizika. Ndipo unapomwona mtu anaanza kujisogeza kwa ajili ya kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakati anajisogeza hatambui kitu ataishi hata kimoja. Ndio maana kisaikolojia unaweza ukamwona mtu mzima anagombania kutoa adhana msikitini. Tumefahamiana? Ni kwa sababu fikra yake inakuwa imeshafanyaje? Imeshabadilika. Sasa hizi ni sehemu ya changamoto ambazo tunakumbana nazo katika jamii yetu hii ya Kiislamu. Sasa leo tunazungumzia suala zima la nafasi ya ibada ya swala katika jamii yetu ya Kiislamu. Tumefahamiana? Kwa nini tunazungumzia hili? Moja, hiya imadu dini, sala ndiyo nguzo ya nini? Ya dini. Weka kwenye bracket. Tunapozungumzia nafasi ya sala katika jamii ya Kiislamu, moja, hiya imadu dini, tunamaanisha kwamba sala ndiyo nguzo ya nini? Ya dini. Kwa sababu gani? Kwa sababu nguzo za imani inatambulika au zimetanguliwa na kumwamini nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa antu'mina billah, ni kumwamini nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Uislamu nguzo ya kwanza huwa antashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ni kushahidilia kwa moyo na kuthibitisha kwa ulimi kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Alafu ndio nakuja nguzo ya pili, wa iqamati sala, na kusimamisha nini? Na kusimamisha swala, ambayo hapa katika manzilatu as-salatu fil mujtama'i al-islami, Nafasi ya sala katika jamii ya Kiislamu, jambo la kwanza huwa imadu dini, ni nguzo ya nini? Ya dini. Maana yake kama sala itakuwa haijakaa sawasawa, hauhesabiki kwamba wewe una imani. Kama sala haijakaa sawasawa, maana yake hizi nguzo zingine katika Uislamu zitakuwa hazina thamani. Ina maana sala ni kiunganishi baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ni kiunganishi baina yako wewe na jamii iliyokuzunguka au unayoishi nayo. Tumefahamiana vizuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba as-salatu imadu dini, swala ndiyo nguzo ya nini? Ya dini. Faman aqamaha faqad aqama dini, yeyote atakayesimamisha swala vizuri atakuwa amesimamisha misingi ya nini? Ya dini. Bil'aksi, kinyume chake, faman hadamaha faqad hadama din, yeyote atakaye ibomoa sala maana yake ameibomoa nini? Ameibomoa dini yote. Hautokuwa na imani wala hautokuwa na mawasiliano mazuri na jamii inayofanyaje, inayokuzunguka, ambayo haya mawasiliano mengine yanaanza kutengenezwa katika ibada ya sala. Ndio maana tunakutana pamoja, tunapanga swafu. Atasimama fakiri, atasimama tajiri, atasimama mweusi, atasimama mweupe, atasimama mrefu, atasimama mfupi, atasimama.